J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Majina ni nani?
Naitwa Jackson Ponde ya Msukuma.
Okay. Wala Msukuma, naona mapema sana umevaa jezi ya Young Africans.
Sisi kwa sababu tunatamba tu sasa hivi wananchi wako kwenye raha, wanakaribia ubingwa. Wamebakiza mechi tatu tu ya Mtibwa, Kagera, Dodoma ndio naenda kutangaziwa na ubingwa tayari. Sasa mimi najiuliza sijui wenzetu wanagombea nini katika kwenye ligi. Si wangeomba wakae pembeni tu. Maana kombe limesha, si wanagombea nini? Umeona sasa nashangaa sana, ndio maana mpaka dakika hii siwaoni ndugu zangu kwenye furaha. Alafu najiuliza kwenye mataifa kule si watashiriki nafasi ipi? Kwa sababu najua nafasi ya tatu kuna Costi. Mwaka huu kuna hatihati Simba anaweza asishiriki kabisa, kwa sababu kuna mmoja alikuwa anawadanganya eti kombe la shirikisho limefutwa, tunacheza nani walicheza kombe gani lile? Super Cup. Tuna pointi nyingi. Na pointi nyingi wapi? Bila kusajili unakuja kudanganya umma. Sisi mimi ninavyotaka sasa hivi wana Yanga kama rais wetu engineer, tuibomoe Simba ili kuna wachezaji nataka tuwachukue pale wakakae benchi tu. Tunaanza tunachukua Kibu, chukua Chama, wakakae benchi tu. Maana timu yenyewe sasa hivi imeoza, wachezaji wote wanakimbia. Watabaki wapi? Inonga naenda kule Walabuni, Shemaloni kashamwambia wakala wake bwana mtafutie timu. Sasa hao wengine hawataki tu kusema kwa sababu na wao wanapiga hodi Jangwani ila hawana nafasi. Kina Mzamili wameshatuma na message kwamba tunataka tuje Jangwani, lakini mimi ninapotaka wawili tu. Namtaka Kibu, namtaka Chama, ila wakuja kukaa benchi, sio kucheza, wale kukaa benchi. Ili tunataka tuibomoe kabisa. Mimi nilikuwa natamani hata Simba ishuke daraja tu. Ya nini bana, inatuchelewesha tu man.
Mtani wako atakuwa nani?
Mimi nitatafuta tu hata angalau hata kosi kidogo hapa ndio atakuwa anatusumbua, lakini Simba natamani sana ashuke daraja. Umeona, kwa sababu ni jeuri sana hii binadamu hii. Unaona mpaka dakika hii haina furaha na tukimbe. Ilikuwa inatusumbua sana, timu haina kipindi kile mara mimi niliwaambia dakika hapa. Hata kocha wao aliondoka nilimtabiria kabisa. Nilizungumza hapa kwamba huyo hata maliza msimu ni kweli ametimia. Walivyompeleka kule kwenye kombe la Muungano, kwanza aliwaambia mimi siwezi, nimechukua shirikisho. Alafu leo unanipeleka kwenye kombe la Muungano. Hayo inatakiwa iende Pamba ya Mwanza. Kuna Ruvu Shooting ndio wakacheza makombe kama hayo. Leo Simba unampeleka kwenye makombe kama hayo. Si mambo ya kuzidiwa hayo. Yaani unampeleka, ndio maana alipotoka kule Benchika, alipofika tu pale, hakukaa hata kukaa. Alipoingia ndani kuchukua mabegi yake akamwambia wenzie, bwana tuondokeni. Timu yenyewe imeshakuwa mdobwedo. Tuwagoje tuachie timu lao. Kasepa zake. Lakini ndio mpaka dakika hii Simba najiuliza sana, kwa sababu naangalia nafasi ya Simba sasa hivi kimataifa naionea huruma. Jana ngome imepigwa, imeingia goli, mwamuzi ameweka kupani. Kakataa sio goli, wakati ni goli. Imesha. Kwa sababu najiuliza ile goli analikataa kwa sababu gani? Au ndio anaanza sasa hivi mpango ya kununua ili wapate nafasi ya pili wakashiriki, kwa sababu nafasi ya pili haikamati. Alhamisi Simba hachomoki kwa Azam, si nafasi ya Azam hiyo. Kwa sababu naye nafasi ya tatu anakuja. Yaani kama Simba atashiriki kimataifa sijui, kwa sababu nafasi yake haipo. Alhamisi Simba hachomoki. Sipokuwa sasa hivi wanambeba. Jana ilikuwa 1-1. Ngome imeingia, mwamuzi kalikataa. Sasa wanataka ni
Unazungumzia klabu namba 7 Afrika hiyo. Kawaida sana kuingia kwenye michezo ya CAF Champions League.
namba 7 ya wapi kiubola? Ingekuwa namba 7 ingeenda kung'ang'ania kombe la Muungano. Mpaka dakika inakuja inatangaza. Yaani timu namba 7 unasema namba 7. Alafu inang'ang'ana kwenye kombe la Muungano, inasema ndio kombe kubwa, kombe kubwa la Muungano. Yaani watu wakubwa sasa hivi hawana papara na mambo kama hayo. Umemwona Yanga alivyomwambia, akamwambia bana, sasa hivi mimi nimeshakuwa mkubwa, makombe kama hayo yaachie Pamba ya Mwanza, waachie Ruvu Shooting ndio wakashiriki. Yaani unavyojiita mkubwa kashiriki makombe kama hayo. Si wewe ni mtoto mdogo tu. Ndio maana kama unavyoona kama ndio maana alipotoka kocha wao, alipotoka kule hakukaa hata kukaa. Alipofika tu Mabegi yake kawaambia wenzie, bana tusepeni. Mimi siwezi nikazalilishwa. Yule mlikuwa mnamzalilisha. Yule kocha mkubwa sana. Kocha haiwezekani kumpeleka kwenye kombe kama lile. Kwa hiyo ndugu zangu, wakae watengeneze timu miaka inayokuja, kwa sababu mwaka huu wamefeli. Kila kitu wamefeli. Sasa ndio maana watazungumza kitu gani? Sisi usajili wetu sasa. Eti kuna watu wanaangalia kwenye magazeti, asema tunaleta sio hapa. Usajili wa Yanga unaenda Man City. Kuna jamaa wake anazungumza kila siku ananiambia wewe unaumwa. Kuna jamaa anaitwa Haaland, unaenda kufanya vurugu. Ila kuna watu wananichukulia kama masiala ujue. Yanga unafikiri unafanya usajili wa namna hii? Yanga haina usajili wa hivyo. Usajili wa Yanga ambao unashitua. Sasa tunataka kitu kimoja. Kuna jengo lipo karibu na Simba. Ili jengo la Simba kuna jengo moja liko hapa. Tunataka tunapomchukua yule mchezaji, ile siku tunaenda kumtangaza na kwanza tunaichora lile jengo, tunaiweka picha ya yule mchezaji wao anapokuwa kale. Wakiamka tu wanakuja na picha yake tumeshaiweka pale. Haijulikani kama Chama au Kibu, watajua wenyewe, watakuwa naumia tunapoenda. Yaani ile jengo tunali ile tunaipamba ile picha yake sasa. Yaani wakitoka tu Simba hivyo wakishuka wanaiona.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.